إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. لماذا الحسين وليس الحسن؟ فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فعيروني القلوب والأسماع، والله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أحبتي في الله, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwake Mwenyezi Mungu Subhana, na vile vile namtakia rahma na amani role model wetu Abul Qasim. Anwani ya khutba ambayo kwamba nimeikusudia bihaulillahi wa madadi itakuwa ni limadha al-Husayn wa laysa al-Hasan, kwa nini awe Hussein na wala si Hasan? Nitawaombeni tena kwa heshima na taadhima, tegeni masikio kwa makini, mzisongeze nyoyo zenu karibu kwa huu muda mchache ulioko mbele yetu, tuweze kunasihiana, tuweze kukumbushana, tuweze kuelekezana, asa sote tukatoka na kauli ya sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Ahibati fillah, limadha ash-shi'a al-imamiyya yamdahuna wa yuqaddisuna al-Husayn akthar min duni auladi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa ardah? Swali twaulizana, kwa nini katika dini ya Mashia al-Imamia al-Jafaria, katika dini yao wanampatia kipaumbele mno Hussein kuliko watoto wengine wa Saidina Ali? Na Saidina Ali alikuwa na watoto wa kiume zaidi ya mmoja, zaidi ya Hussein. Wa kwanza ni Hassan, ni katika watoto wa Saidina Ali, kisha kuna Hussein, kisha kuna Muhsin, kisha kuna Abbas, kisha kuna Hilal, kisha kuna Abdullahi, kisha kuna Jaafar, kisha kuna Uthman, kisha kuna Ubaidullah, kisha kuna Abu Bakar, kisha kuna Umar. Saidina Ali alikuwa na watoto wa kiume 11. Swali twaulizana, hal raaitum rayatin shi'iyya kutiba alaiha ya Abbas au kutiba alaiha ya Hasan au kutiba alaiha ya Jaafar? Mshawahi ona mabendera ya kishia ambayo kwamba yameandikwa kama ilivyoandikwa ya Hussein? Je, mshawahi ona mabendera ambayo kwamba yameandikwa ya Hasan ama ya Hilal ama ya Jaafar ama ya Uthman ama ya Abu Bakar, kama vile tunashuhudia mabendera katika dini ya kishia yameandikwa ya Hussein? Limadha yukthiruna min taqdisi al-Husayn والثناء عليه ولا يفعلون ذلك مع الحسن?
Kwa nini wanakithirisha utakaso zaidi kwa Husayn? Kwa nini inaonekana wameegemea mno kwa Husayn na hawayafanyi wanayomfanyia Husayn wakamfanyia ndugu yake Hasan? Ma'al ilmi anna al-Hasan shaqiqu al-Husayn, pamoja na kuwa Hasan ndugu yake Husayn, baba yao ni mmoja, mama yao ni mmoja, babu yao ni mmoja, baba yao ni Saidina Ali, Hasan na Husayn, mama yao ni Fatima binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, babu yao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wakamil kwa Husayn zaidi kuliko Hasan? Pamoja na kuwa, ndugu Waislamu, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuhibbuhu hubban jamma, kana yulaibuhu kathira wa yuqabbiluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda sana mjukuu wake Hasan, na alikuwa akicheza na yeye, alikuwa akimbusu mjukuu wake Hasan. Kana sallallahu alaihi wasallam la yarahu muqbilan illa saraa bidhammihi wa taqbilihi. Mtume hangemuona Hasan anakuja ila upesi alikuwa anamkimbilia Hasan akimkumbatia na akimbusu. Na hata awe katika vikao pamoja na masahaba hangempuuza mjukuu wake Hasan, hata awe katika kikao aina gani. Faqad nazala min minbarihi wa qata'a khutbatahu lamma ra'ahu yuqbil. Mtume siku moja alikuwa juu ya mimbar anatoa khutba, akashuka juu ya mimbar akaikatisha khutba yake wakati alipomwona yule Hasan anakuja maakhihi al-Husayn, wanatambaa wanakuja na mtume yuko juu ya mimbar. Fadhammahuma waqabbalahuma, akawakumbatia na akawabusu wote Hasan na Husayn. Kama kana yutilu sujud min ajli imtitai al-Hasan wal-Husayn dhahrahu sallallahu alayhi wasallam. Mara nyingine mtume yuko kwenye sijida anarefusha sijida yake, kisa na maana mgongoni kuna Hasan na Husayn wajukuu zake wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akimzungumzia Hasan, kuna siku amembeba Hasan akasema, Allahumma inni uhibbu fa ahibba wa ahibba man yuhibbu. Ya Allah, mimi nampenda Hasan na kuomba nawe mpende ya Allah, na mpende atakayempenda. Ni dua maalum anamkusudia mjukuu wake Hasan. Katika hadithi nyingine mtume akabashiri amali nzuri ambayo kwamba ataifanya huyu mjukuu wake Hasan, akasema inna ibni hadha sayyid wa la'alla Allah an yusliha bihi baina fi'atayn adhimatayn min almuslimina. Mjukuu wangu huyu ni sayyid, ni bwana, na ninatarajia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamtumia huyu mjukuu wangu kuleta sulhu baina ya mapote mawili ya Waislamu, mapote makubwa. Na naam, kana min a'zami a'malihi radiyallahu anhu wa ardah kana sulhu baina almu'minina. Katika amali kubwa ambayo kwamba aliifanya Hasan mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alileta sulhu baina ya Waislamu yauma an tanazala anil khilafati li Muawiyah ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma, siku ambayo kwamba alitanazal, alishuka katika utawala, akamwachia sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katibul wahi, akamwachia Muawiya, akamwachia utawala. Fajtama'at alkalima ba'dama tafarraqat wasaluha alhal watahaqqaqat bidhalika bushra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Waislamu walikuwa wamefarikiana, alipotanazal Waislamu wakawa kitu kimoja na hali ikatengea, na maneno ya mtume yakawa ni ya kweli, inna ibni hadha sayyid wa la'alla Allah an yusliha bihi baina fi'atayn 'azimatayn min almuslimin.
Tuko pale pale, limadha al-Husayn wa laysa al-Hasan? Kwa nini akapawa kipaumbele Husayn na wala si Hasan? Wa kana mualliman lihadhihi al-umma, na alikuwa ana himma na kite Hasan ya kuelimisha huu umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umma wa babu yake sallallahu alaihi wasallam. Anasema allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatin aquluhunna fi qunuti alwitri, Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait ila akhir alhadith. Huyu Hasan alikuwa na himma ya kufunza huu umma elimu aliyoipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, elimu aliyoipokea kutoka kwa babu yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alinifunza maneno niyaseme wakati naswali swala za qunut, maneno ambayo kwamba huwa tunasema katika swala ya qunut, Allahumma hdini fi man hadait. Mpokezi wa hadithi hiyo ni Hasan mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqulu kathiran hafidhtu min rasulillah sallallahu alayhi wasallama da' ma yaribuk ila ma la yaribuk fa inna as-sidqa tuma'nina wa inna al-kadhiba riba. Na alikuwa akisema mara nyingi, nilihifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yenye Mtume anasema da' ma yaribuk, wacha lenye shaka, fanya lenye huna shaka nalo. Fa inna sidqa tumaanina, jambo la sidq la ukweli ni jambo ambalo kwamba moyo wako utatulizana kwalo. Wa innal kadhiba riba, na jambo la urongo ambalo kwamba halina khairi ni jambo ambalo kwamba moyo wako utakuwa na wasiwasi na jambo kama hilo. Hii ni dalili tosha alikuwa na himma ya kufikisha ilmu na kueneza sunna ya babu yake, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Limadha al-Husayn wa laysa al-Hasan? Kwa nini akapatiwa kipaumbele Husayn kushinda Hasan? Na Hasan ni ndugu yake mkubwa wa Husayn, amemzidi kwa mwaka mmoja. Alizaliwa Husayn mwaka wa 4 wa Hijra, na ndugu yake mkubwa Hasan alizaliwa mwaka wa 3 wa Hijra. Yeye ni mkubwa kumshinda Husayn kwa mwaka mmoja. Bali katika fadhila Hasan ana fadhila zaidi kumliko ndugu yake Husayn. Kwa nini Husayn na wala si Hasan? Idha kana alhubbu li ahli albayti sadiqa, lau mashia wangekuwa ni wakweli kwa maneno ambayo kwamba wanadai eti wanapenda nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapenda ahlul bait. Je, hatuoni wamekithirisha Husainiyati katika dini yao? Husainiyati ni majengo ambayo kwamba yamejengwa katika dini ya Mashia. Ndani yake wanazungumzia tarehe ya masahaba huku wakiwalaani. Ndani yake wamejaza picha za Husayn, maandishi ya Husayn na bendera ambazo kwamba zimeandikwa ya Husayn. Ndani yake wanazungumza siasa ambayo kwamba inaleta hamasa katika dini ya Mashia dhidi ya masahaba na dhidi ya Uislamu alotuachia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini katika dini ya Mashia kuna Husainiyati wala hakuna Hasaniyati? Kwa nini? Kwa nini katika dini ya Mashia kuna turbatu Husainia, mchanga wa Husain, turbatu Karbala, bal karbun wa balaun, wanasujudu katika mchanga unaotoka katika ardhi ya Karbala kwa sababu ya Husain. Mbona hatuwaoni wakisujudu kwa turbatu Hassania, mchanga wa Hasan? Kwa nini mchanga wa Husain? Wangekuwa ni wakweli wanapenda nyumba ya Mtume, ndugu Waislamu, na wanaomboleza mauaji ya mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tunawaambia kuna wengi ambao kwamba mngefaa muomboleze vile vile. Kuna ami yake Mtume anayejulikana kama Hamza, aliuliwa katika vita vya Uhud mwezi wa Shawwal. Alifanyiwa tamthil Sayyidu Shuhada Asadullah, alikatwa tumbo lake ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona hatuwaoni Mashia hii siku Ama huu mwezi ukiingia, waomboleze, wahuzunike, wabebe mabendera wameandika ya Hamza ya Hamza, wajipige vifua kikohoa ya Hamza ya Hamza. Kwa nini hatuwaoni wakifanya haya wanaomfanyia Hussein siku ambayo kwamba aliuliwa ami yake Mtume? Ama Hamza si katika Ahlul Bait. Jaafar ndugu ya Saidina Ali, mtoto wa ami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitoa jeshi lende lipigane sehemu za Sham, vita vya Mu'ta. Akapanga majemedari watatu, akasema fa in qutila Jaafar. Mwanzo alianza fa in qutila Zaidun fa Jaafar, wa in qutila Jaafar fa Abdullah ibn Rawah. Alimkabidhi bendera sahaba Zaid ibn Harith, toka wewe ndio utakuwa amiri jeshi wa kuongoza hivyo vita. Akiuliwa Zaid, bendera achukue Jaafar, mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu ya Saidina Ali. Akiuliwa Jaafar, bendera achukue Abdullah ibn Rawah. Na naam, wote waliuliwa. Huyu Jaafar ambaye kwamba ni mtoto wa ami ya Mtume, ambaye kwamba ni katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati amebeba bendera, mkono wake wa kulia ukakatwa. Akarusha bendera kwa mkono wa kushoto, mkono ukakatwa, akauliwa, akaondoka duniani hana mikono. Mtume akasema inni raaitu Jaafara yatiru fil jannati ma'al malaika, ama kwa hakika nimemuona Jaafar anaruka peponi pamoja na malaika. Mwenyezi Mungu badala yake amempatia mbawa mbili, anaruka nazo. Alitoka duniani bila mikono, akaitwa Dhul Janahaini, mwenye mbawa mbili. Mbona hatuwaoni Mashia huu mwezi ambao kwamba aliuliwa ndani yake Jaafar, mwezi wa Jumadul Ula, hatuwashuhudii wakiyafanya ambayo kwamba wanamfanyia Hussein? Kwa nini Hussein? Kama wao ni wakweli wanahuzunika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Saidna Ali babake Hassan na Hussein, kwani aliuliwa vipi huyu Saidna Ali? Ameuliwa yuko ndani ya sala, amesujudu, akaja Abdurrahman ibn Muljam akampiga upanga wa kichwa, kichwa cha Saidna Ali kikatawanyika, radiyallahu anhu ardah. Ilikuwa ni tarehe 17 Ramadhani. Mbona hatuwaoni Mashia kila inapofika tarehe 17 Ramadhani wavalie nguo nyeusi na vilemba vyeusi na wabebe mabendera imeandikwa ya Ali na wajipige vifua wakisema ya Ali kila Ramadhani? Kwa nini Hussein na wala si baba yao wala si babake ambaye kwamba ni Saidina Ali? Ama damu ni damu ya Hussein na damu ya Ali si damu. Ama upanga wenye kuumiza ni upanga wa Hussein na upanga wa Ali hauumizi. Kwa nini Hussein na wala si Hassan? Ndugu Waislamu, jambo nyingine muhimu kujua, la azaa fil islami yamtaddu qurunan, katika hii dini yetu ya Uislamu hakuna maombolezo ya miaka nenda miaka rudi kama haya maombolezo wanayoyafanya Mashia ambayo kwamba tashuhudia baada ya siku za kuhesabika. Hakuna maombolezo katika Uislamu ya kuendelea, la, si dini aliyotuachia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Maombolezo ya kujikatakata na kujipiga piga na kujichana chana, kujipiga minyororo, bali kutumia panga na visu kwa kujikatakata, hii si dini aliyotuachia babu yake Hussein. La, Mtume anasema laysa minna man latama alhududa washaqa aljuyuba wadaa bida'wa aljahiliya, si katika sisi kabisa yule ambaye kwamba atajipiga piga uso wake kwa ajili ya kuomboleza, si katika sisi ambaye kwamba atachana chana nguo zake eti anaomboleza, si katika sisi ambaye kwamba atatokwa na maneno ovyo, maneno ambayo kwamba hayaendani na tauhid, si katika sisi. Maombolezo ambayo kwamba tumeachiwa katika dini ya Uislamu ni inna lillah wa inna ilayhi rajiun, sisi sote ni wa Allah na sote tutarejea kwa Allah.
Alkhuludu liman walbaqa'u liman, umilele ni wa nani? Kubakia ni kwa nani? Alkhuludu lillah walbaqa'u lillah. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana sallallahu alayhi wasallam hayyan wa baqiya. Lau angepatikana hata mtu mmoja wa kubakia kwa hii dunia angekuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu alimueleza innaka mayit wa innahum mayitun, wewe utakufa ya Muhammad na wao vile vile watakufa. Hii ndio dini ya Uislamu na kukubali qadari ya Mwenyezi Mungu. Khairi na shari yote inatoka kwa Allah, lakini miaka nenda miaka rudi, nyinyi mnaomboleza bado mko pale pale. La, hapo kuna hidden agenda. Hiyo siyo dini alotuachia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu ameweka kwenye sheria yake, hata mwanamke ambaye kwamba atafiliwa na mume wake, eda ataketi miezi 4 na siku 10, ikimalizika khalas ajishughulishe na mambo mengine. Lakini nyinyi mko pale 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 pale, bado mwaomboleza, bado mwasikitika. Hiyo si dini alotuachia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na tunasema bi'ala sauti, wala si kweli. Katika maimamu 12 wa Kishia, Hussein ni watatu. Wa kwanza ni Ali, wa pili ni Hassan, wa tatu ni Hussein. Kuna hawa waliokuja baada yake, wanne, watano, wa sita, wa saba kuendelea. Tunawauliza Mashia, hebu tuambieni katika hawa maimamu waliobakia ni nani katika wao aliomboleza mnavyoomboleza hivi? Ni nani katika hao maimamu waliobakia waliokuja nyuma ya Hussein? Nani aliomboleza kwa kujikatakata? Nani aliomboleza kwa kuvalia mnavyovalia? Nani aliomboleza kwa kujirusha ndani ya moto kisa na maana ni mjukuu wa Mtume? Ni nani katika hao maimamu? Jawabu hakuna. Kwa sababu imamu wao wa 11 wanavodai imamu wa 12 yuko ndani ya pango, na wala si kweli. Imamu wao wa 11 siku anaondoka duniani, huu ushenzi ulikuwa bado hujaanza ya kujikatakata, haukuwepo wakati wao, ulikuja baadaye takriban karne tatu, miaka 291 baada ya kuuliwa Hussein, ndo haya mambo yalianza, na yalianza kidogo kidogo. Kule sehemu za Iraq walikuwa wakifanya mambo mawili ama matatu zaidi, walikuwa wanafunga maduka na wanavalia nguo nyeusi na wanajipiga vifua huku wakisema ya Hussein, ya Hussein. Baada ya karne 8, miaka 840 na hapo ndio wakaongeza, ikaanzia Iran katika daulatu Safawia, wakaanza mambo ya kujikatakata, wakaanza mambo ya kujipiga piga, kisa na maana maombolezo ya mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa maimamu wa Mashia walikuwa hai, haya mambo ambayo kwamba mnayashuhudia kamwe hayakuwepo. Swali taulizana, limadha al-Husayn wa laysa al-Hasan? Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. Ibadallah, faljawabu as-sari'u an hadhihi al-as'ila yarji'u ila thalathati umurin. Jawabu la haraka sana kwa haya maswali ambayo kwamba tumeulizana, kwa nini Hussein wala si Hassan? Kwa nini katika dini ya Mashia wanampatia umuhimu mkubwa Hussein zaidi ya Hassan, bali zaidi ya ndugu wengine wa Hussein ambao kwamba wote ni watoto wa Saidina Ali? Jambo la kwanza kuhusu Hassan, kosa kubwa alilofanya Hassan, dhambi kubwa alilofanya Hassan, alitanazzal katika ukhalifa. Alikuwa ndiye khalifa baada ya kuuliwa babake Saidina Ali kwa miezi 6. Aliposhuhudia fitna zimekithiri baina ya safu ya Waislamu, akateremka chini, akawachana na ukhalifa, akamwachia Muawiya. Hii Hili ni kosa kubwa ambalo kwamba Mashia wanahesabu alolifanya Hasan. Kwa nini? Kwa sababu katika dini ya Mashia wanahesabu jambo la uongozi, jambo la utawala ni mwendelezo wa utume na ni daraja inayotoka kwa Allah wanavyoitakidi. Imam haji hivi hivi, ni wasia. Itakuwaje Hasan awachane na nafasi kama hiyo amwachie mwanadamu? Bali kaifa yusallimuhu biaduwihim alakbar Muawiya. Itakuwaje Hasan atanazal kwa nafasi kama hii amwachie adui mkubwa Muawiya? Hili ni kosa ambalo kwamba alilifanya, na jambo alilofanya Hasan mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inavunja misingi ya dini ya Kishia kwa moja kati ya mawili. La kwanza ni kama tulivyotaja, jambo la uimamu kwao ni jambo ambalo kwamba linahesabiwa ni katika mambo yanayotokana na amri ya Mwenyezi Mungu. Vipi aachane na nafasi kama hiyo? Na jambo la pili, Mashia wanaitakidi maimamu wao 12 hawakosei, annahum la yukhtiun, hawakosei, ni maasumin. Ikiwa Hasan alipatia kushuka akamwachia Muawiya, basi hapa nyinyi mmekosea kumhesabu Muawiya kuwa ni kafiri. Na ikiwa Hasan alikosea kushuka akamwachia Muawiya, basi Hasan si maasum na ni wa pili katika maimamu wenu. Bimaana maimam hawajasalimika, maimamu wenu pia wanakosea. Jambo la kwanza, kwa nini si Hasan? Ni kwa sababu alitanazal katika jambo la uimamu. Jambo la pili, kwa haraka ndugu Waislamu, ni kwa sababu huyu Hussein mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu ardah aliuliwa tarehe 10 mwezi wa Muharram, siku ya Ashura. Ilikutana kifo chake na siku ya Ashura, siku ambayo kwamba tunajiandaa kuingia ndani yake. Lakini watu wa Sunna, watu ambao kwamba wanafata nyayo za babu yake Hussein, wanafanya nini siku ya Ashura? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, funga ya siku ya Ashura natarajia kwa Mwenyezi Mungu kuwa atakayefunga atasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Ikiwa unafata babu yake Hussein, huu ndo mwongozo aliotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Ashura ni siku Mwenyezi Mungu alimwangamiza Firaun alayhi la'natullah. Nabii Musa akaifunga, shukran lillah. Mtume akasema ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki kwa Musa kuliko ninyi Mayahudi. Akafunga siku ya Ashura na akafunga siku ya Tasua kuwa khalifu Mayahudi. Kwa hivyo anayefuata nyayo za babu yake Hussein, siku ya Ashura si siku ya kuomboleza, ni siku ya kufunga saumu ya Ashura. Hussein aliuliwa hiyo siku, ndugu Waislamu. Nani waliomuua? Lazima kila mmoja alihusika kwa njia moja ama nyingine. Wa kwanza aliohusika, kwa sababu ilikuwa ni utawala wake, ulikuwa ni utawala wa Yazid ibn Muawiya. Yazid ni mtoto wa Muawiya, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo alokuwa khalifa. Anaishi wapi? Anaishi sehemu za Suria, Dimashq ama Damascus. Alitoa oda kumweleza gavana wake ambaye kwamba yuko Kufa, Ubaidullah ibn Ziyad, mzuieni Hussein asifike katika mji wa Kufa. Ndio maana akazuiliwa nje ya mji, sehemu inajulikana kama Karbala. Wakati huo ilikuwa ni jangwa, akatengeza hema akabakia sehemu ile. Yeye ndo alotoa amri, mzuieni asiingie katika mji wa Kufa. Wa pili akiwa gavana ambaye kwamba anasimamia sehemu hiyo ya Kufa, Ubaidullah ibn Ziyad. Na watatu ambaye kwamba alikuwa ni amiri jeshi, qaidul jaish, alikuwa ni Umar ibn Saad. Huyu kazi yake yeye alikuwa ni komando wa jeshi katika mji wa Kufa na mji wa Basra. Chini yake ambaye kwamba alitolewa, nendeni na ili jeshi mpambane na kikosi alichokuja nacho Hussein, anajulikana kama Shimro ibn Dhil Jawshan.
Na huyu alishiriki pakubwa kwa mauaji ya mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watano alishiriki pakubwa, bali yasemekana huyu ndo alomchinja mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mjukuu wa Mtume kupata majeraha. Anajulikana kama Sinan ibn Anas an-Nakhai. Na hawa wote walikufa vifo vibaya. Na wa mwisho walioshiriki katika haya mauaji, tukiwataja hawa wote hatutosahau kuwataja watu wa Kufa, Ahlul Kufa. Na hapo ndo Mashia wanaingilia. Kwa nini tuseme Ahlul Kufa? Hussein alikuwa katika mji wa Madina, ameketi kwa amani, wakamwandikia mabarua zaidi ya mamia, njoo Kufa, njoo tutakuhami, njoo tutakupa bai'a, njoo tutakuwa na wewe. Hussein akamtuma mtoto ami yake anajulikana kama Muslim ibn Aqil, nenda hakikisha kama hawa ni wa kweli. Alipofika kule, naam, akapata kuna jeshi takriban 18,000. Akatuma salamu njoo. Na huyu aliuliwa mwezi mmoja kabla kuliwa Hussein, tarehe 9 Dhulhijja. Na Hussein akauliwa katika mwezi wa Muharram, siku ya Ashura. Hussein alipokuja na familia yake takriban watu 70 na maskini akapata ni kinyume kabisa, hakuna yote ambaye kwamba alisimama upande wake, hatimaye akawa ni mwenye kuuliwa. Kila inapohitajika nani alichangia kwa njia moja ama nyingine. Watu ambao kwamba walijihesabu kuwa ni watu wa nyumba ya Mtume hawatosalimika, na wao vile vile watakuwa ni wenye kutajwa walichangia kwa njia moja ama nyingine. Ndio maana haya majuto ambayo kwamba wanajutia mpaka kesho wakisema ma qatalnak, ma qatalnak, ma qatalnaka ya Hussein, hatukukuua ewe Hussein, hatukukuua ewe Hussein. Na wao pia walichangia mauaji ya mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho, sababu ya tatu na ya mwisho ya mjukuu wa Mtume alayhi salatu wasalam Hussein akapendwa zaidi na Mashia kuliko Hasan na wengine, ni kama ilivyokuja katika riwaya yao, japo hii riwaya katika watu wa Sunna ni dhaifu, kuwa Hussein alioa mke wake kutoka Iran, Shahraban, jina lake ni Shahraban. Alimuoa kutoka Iran, na baada ya kumwoa alizaa mtoto anayejulikana kama Ali ibn al-Hussein. Huyo Ali ibn al-Hussein laqab yake ni Zainul Abidina As-Sujjad. Zainul Abidina ni katika wanazuoni wa Sunna, hata maimamu wa Sunna walisoma kwake. Wakati wa utawala wa Umar, Umar alikonka Iran, Fursi ikaja chini ya utawala wa Kiislamu, na ndio maana tutashuhudia kuna wanazuoni wengi wa Sunna walitoka sehemu za Iran, maimamu wa hadithi, Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah, hawa wote walitokea sehemu za Iran kwa sababu ya baraka ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maimamu wa tarikh kama vile al-Imamu Tabari, Az-Zamakhshari, Ar-Razi, wote walitokea sehemu za Iran. Na Imamu Nahwi Sibawai alitokea sehemu za Iran, lakini kwa baraka ya da'wa ya Mtume aliyotuachia sallallahu alaihi wasallam. Na tuna imani Iran hii itarudi, Iran ya kuinusuru Quran, ina Iran ya kuwanusuru masahaba, Iran ya kunusuru Uislamu aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema idha halaka Kisra fala Kisra baada, Kisra ikiangamia haitorudi tena Kisra baada ya kuwa ishaangamia. Naam, ilishaangamia, haitorudi tena. Huyu mke ambaye kwamba wanadai alitoka Iran, mke wa mfalme wa Kiiran. Imamu wa kwanza ni Ali, imamu wa pili ni Hasan, imamu wa tatu ni Hussein, imamu wa nne kuendelea anatoka kwa nyumba ya Hussein. Hakuna imamu hata mmoja anayetoka kwa nyumba ya Hasan kwa madhehebu ya hawa Shia al-Imamia, wote wanatoka kwa nyumba ya Hussein, kuanzia Ali ibn Hussein Zainul Abidina, uje Muhammad al-Baqir ni katika kizazi cha Hussein, wote wanatoka kwa nyumba ya Hussein. Na sababu ya wao kusema tunapenda nyumba ya Mtume, la, wanapenda damu ambayo kwamba wanahisi ilitoka sehemu za Iran. Wangekuwa ni wakweli, Wangeomboleza mauaji ya Jaafar, wangeomboleza mauaji ya Ali, wangeomboleza mauaji ya Hasan, na wangepatia kipaumbele kwa sababu wote ni katika Ahlul Bait. Ahibati fillah, akthiru salata wassalama ala nabiyikum kama qala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidul Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidul Majid. Allahumma ighfir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا مما تحبه وترضاه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وأعمالنا من الرياء، وأعمالنا من الرياء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان. الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسه، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة والق به في جهنم. وأقم الصلاة.